Tuendelee na Kurasa kwa hili. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amewataka wazalishaji wa bidhaa za mifugo kuhakikisha wanazalisha kulingana na soko la kidunia linavyoelekeza ili kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa nchini zinakwenda kushindana kimataifa na kuongeza fedha za kigeni nchini. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, Profesa Elisante amesema kinachowakwamisha wazalishaji ni wao kushindwa kujifunza ujuzi mpya kutoka nchi zilizoendelea katika uzalishaji wa bidhaa za wanyama na kuwataka wafike ofisi ya mifugo kupata ujuzi wa bure ili waweze kuzalisha kwa tija.
Matumizi yetu bado ni kidogo sana. Watanzania bado wana kasumba mbaya ya ule ugonjwa unaoitwa geocentrism, ya kupenda bidhaa zilizotoka nje badala ya kushajisha kutumia bidhaa zilizotoka ndani. Soko la ndani peke yake likitumika vizuri linatosha kabisa. Kwa wastani viatu kwa mfano, tunazalisha jozi 1,200,000 kwa mwaka tu, ndizo ambazo zinatumika kwa locally zinazozalishwa, lakini matumizi ni zaidi ya jozi milioni 30.
Pia unapotumia malisho bora na ya uhakika, mnyama wako atakuwa kwa haraka na atazalisha kwa haraka, kwa sababu tunahamasisha wafugaji sasa hivi wautoke katika ufugaji wa kawaida waende kwenye ufugaji wa biashara ambao unahitaji mnyama ambaye anazalisha katika kiwango cha juu, uzalishaji ambao unaweza kufikiwa kwa kutumia malisho bora, kwa kutumia utaalamu wa kuzuia magonjwa na vitu kama hivyo.